Umefika saa ngapi? Saa ngapi?
Nyumbani nimefika muda mrefu hapa.
Basi sijakuona muda wote.
Nilikuwa hapa
Mbona nilikuwa naangalia sijakuona?
Mbona hapa nimefika sana. Nilikuwa nimejificha hapo.
Ulikuwepo wapi? Kwa hiyo ulikuwa unanichora tu.
Nilikuwa nimekaa hapa tu, nilikuwa nataka nikuchukue kidogo.
Hata hivyo sijakuogopa.
Kweli, basi ndio tupige. Kuwa na amani.
Sasa dada, mimi nitaogopaje walimu?
Karibu.
Haya hapa au
Mkuu, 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 mkuu! Vipi, mbona mchana mchana hiyo unaniita? Hujui nina kazi nyumbani? Mkuu, leo kuna matatizo mkuu. Kazi yetu imeingiliwa.
Aliyeingilia nani?
Kuna mvulana hivi kaingia humu kijijini, ni mgeni na sijui anatokea wapi na ana hizo nguvu. Yaani mkuu, ana nguvu nyingi sana na tuzidi. Yaani hapa leo mimi wamenibinozi leo. Yaani mkuu, muda ule tumeachana hapa sawa? Nilivyoenda nyumbani nilikuwa tu nipo kwa ngani juu. Nipo nakula tu upepo wangu naenda nyumbani. Ghafla nikaona nashushwa ndi chini. Yaani hata sijui nimedondokaje dondokaje.
unajua kwenda na muda kabisa.
Mtoto aliyepotea hapa Kilingeni nimemkuta na yule mtu amembeba, kanipa onyo kali mkuu, akaniambia tusirudie tena kumchezea yule mtoto.
Sasa mimi nadhani tusizunguke. Sema nani vile?
Nimepumzika.
Hao Edita. Safi kabisa. Unajua Edita, wewe ni binti moja mrembo
Kweli.
na ni binti ambaye unamvutia mwanaume yoyote katika dunia hii. Yaani kwanza macho yako, pua yako.
Yaani mkuu, yaani yule mtu kanitoa mbelenge, alafu akatupa onyo kali, akatuambia tukirudia tena atatubinozi. Na hapa unapoona amenifukuza mpaka nimeshikilia ndara mkononi, mpaka nimesahau kuzivaa.
Hey. Na huyo mtu unamfahamu?
Mkuu, huyo mtu ni mgeni hapa kijijini kwetu na sijawahi kumuona.
Huyu ni nani anaingilia kazi zetu? Ni nani huyu? Sasa taongeza nguvu nyingine. Kuna mtu nishafanya mawasiliano naye, atakuja.
Ila kweli mkuu,
Yaani atakuja aje tusaidie. Na huyu ana nguvu kweli kweli. Nikikwambia kutoa kafara na unacheza.
hapo kwenye kafara sasa. Mkuu, au nikuletee kachanga Wewe si unapenda tuchanga?
Tunamtaka mume wako.
Hakika maumbile yako, yaani sura yako yote kwa ujumla inamvuta mwanaume yote ile katika ulimwengu huu, na mimi pia ni mmoja wao uliovuta. Umeuteka moyo wangu Anita.
Kweli?
Unajua, nahisi nikiwa na wewe kabisa sihitaji kitu kingine katika dunia hii ya urembo wako. Naomba nikukabidhi moyo wangu uwe wangu kama utojali, nami niwe wako pia, uwe mama wa watoto wangu. Kiufupi ni kwamba Anita, mimi nakupenda sana. Kweli kabisa, unaweza kusema pengine labda ni muda mfupi toka tumejuana, lakini moyo sio mimi ninazungumza, ni moyo wangu unazungumza kwa hisia kubwa sana. Wewe ni msichana mrembo sana Anita, naomba unikubalie kabisa kama utojali.
Kweli? Kwa serious na maneno unazungumza?
Siwezi nikaleta utani kwa msichana mrembo kama wewe.
Kweli?
Kweli kabisa,
Basi nashukuru kusikia hivyo.
ni kweli kabisa, unaweza ukashukuru, lakini sio kwamba kuna kitu ambacho nimekupa. Ni zaidi kwamba mimi ndio nitakayeshukuru pale utakapokuwa umenikubalia kuniingiza katika moyo wako, ili nikawa dereva wa moyo wako na ukawa dereva wa moyo wangu, tukabadilishana magari. Unajua kuongoza gari la abiria bila konda, kupata abiria sio rahisi sana, lakini utakapokuwa na kondakta wewe ukawa ndani ya gari tu unaendesha gari, inakuwa rahisi kupata hata abiria wengi sana. So naomba uwe dereva wa moyo wangu, na niwe dereva wa gari lako pia.
Sawa, mimi niko tayari.
Ya, kweli.
Lakini kwa sharti.
Sharti gani tena hilo mama? Yaani kwa nini hivyo kwa mrembo? Hata ukisema sharti lako kwamba mimi nikalale makaburini.
Nitakubali.
Mapema sana, si unajua.
Hiyo sharti yangu moja, nataka nikwambie. Twende kwanza kwetu kapajue kwetu.
Sharti yenyewe rahisi kabisa. Sasa hilo sharti wajibu. Hiyo imeisha. Yaani hata ukisema tuondoke leo hii. Bwana tunaenda mapema tu. Kama shida ni hiyo tu.
Basi sawa, tunaweza kuondoka.
Sawa mama. Twende. Saa hizi umesema? Twende, twende.
Twende, basi twende.
Usiniletee habari zingine.
Watoto wangu wawili nimeshawatoa. Tena na mme wangu. Hivi kweli itakuwa ngumu hii. Hivi kwenye uchawi kuna faida gani? Kama ndugu zangu wote nimeshawatoa, watoto wangu nimeshawatoa wawili na mme wangu tena. Kwa kweli hii sitaweza.
Sijali bibi shafika.
Haya, karibu nisaidie, nimeshachanganyikiwa mimi.
Hivi sijali.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Njoo hapa. Karibu sana mjukuu wangu.
Sasa bibi, mimi ujumbe wako niliupata. Sasa niliona. Sasa sijajua, yani sijui chanzo ilikuwa ni nini. Yaani sijui imekuwa kuweje mpaka ikawa hivi.
Nikwambie. Yaani alikuwa na nani analima huko kibarua. Yaani ilikuwa hivi.
Nyumbani nilikuwa nataka niende kwa Bibi Maria mara moja, kuna kikazi nilikuwa nimeongea naye akanipatia ili nikifanye tupate chochote kitu cha kutusaidia hapa nyumbani.
Sawa mjukuu wangu.
Ah, bibi, mimi natoka mara moja, tutawasiliana.
Mimi nina haraka.
Asante baba. Kwako nzuri, hawajambo hapa. Hawajambo. Mnatuzidi nini? Sisi wazima kabisa. Sasa nimekuja ile kazi tuliokuwa tumeongea, nilikuwa nimekuja ili unionyeshe kesho asubuhi niamke nianze kazi. Ah. Bibi yangu huyo.
Umepata kahela?
Nimepata bibi yangu.
Upate chakula. Leta tukahebea kabisa tupate kula.
Sasa bibi, mimi eneo nimeliona. Kwa vile nimeliona, ngoja niende nikaanzeanzepo ili kusudi atupe chochote kitu.
Sawa.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya.
Bibi, hivi lile jembe lipo sehemu gani? Maana silioni.
Nenda pale utaliona hapa.
Asante sana binti. Umeniokoa kutoka kwenye kifungo cha muda mrefu sana. Kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Nitakupatia zawadi. Nitakupatia zawadi ya saa. Chochote utakachohitaji ieleze saa kwa kuipiga mara mbili kwa vidole viwili, kitatokea.
Kwani wewe nani?
Nisaidie ninyi vijana. Yaani amekuwaje? Amekuwaje? Huwa nisaidie. Alikuwa analima, amekuwaje? Baba Makiro.
Amelala hivi hivi, ndivyo nilivyomkuta.
Yuko hivi tu ameanguka hivi, alikuwa na ugonjwa Dauda.
Sielewi, nimemkuta amelala hivyo hivyo.
Dauda ni ndio leo ugonjwa wa ghafla mama.
Naona mimi nimemkuta hajitambui, amelala hivyo hivyo.
Ni hivi hivi tu. Ukamuuliza hata kuzungumza hamna.
Nikamuuliza wala yani hajitambui.
Naweza Mungu amesaidia. Utapona, Mungu amesaidia hapo. Ataamka. Yaani kumbe kwa nini mama?
Sijui amekuwaje.
Utapona, Mungu amesaidia. Mungu amesaidia hapa, pole. Pole.
Mungu amsaidie.
Pole. Michuru wangu pole. Haya, Mungu amesaidia. Yaani kumbe ulikuwa ugonjwa kweli, hata kusema hamna, lakini presha mwanangu, eti ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa gani?
Yaani ameugua ghafla. Pole sana.
Au unasikia sikiaje kufika na kuanguka?
Kwani bibi hapa nimefikaje? Sikumbuki chochote.
Wamekuleta,
Umenikuta wapi? Nimefikaje hapa?
wamekutoa huko huko shambani, wamekuleta, wamenisaidia tu.
Ugonjwa unasumbuliwa na ugonjwa gani? Au unakuwaga nao kila siku au ni leo hii tu tatizo hilo la ugonjwa?
Ninachokumbuka mimi nilikuwa shambani nalima. Sasa sijui hapa nimefikaje. Ninachokikumbuka nilikuwa shambani nalima, ghafla nikaona mvuke moshi unatokea. Akatokea mtu sifahamu lakini ni nani, akaniambia sijui nimemsaidia, akanishukuru na akasema ananipa zawadi. Zawadi yenyewe ni hii bibi saa. Mimi sikuwa nayo hii saa bibi, sijui imetoka wapi.
Hujui ulivyoipata
Ametokea tu ghafla akaniambia nimemsaidia na ananipa zawadi. Na hisi itakuwa ni hii saa. Sikumbuki chochote.
hapo na majini. Sasa wewe umeipataje hizo? Ndivyo ilivyokuwa.
Sasa bibi, mpaka kufikia hapo umeshachukua hatua gani?